Jina ni Thomas Somoni kutoka Gucha. Mimi ni yule mnyama ambaye inao kila wakati kuangalia nchi yake na kulia. Mimi nataka kuuliza wale wote ambayo wamechaguliwa na serikali, walichaguliwa na raia, wakawekwa wakilishi wa raia, uwe MCA, uwe governor, uwe senator, uwe women rep, uwe rais. Ninataka kuwauliza maswali. Swali ya kwanza, wewe wakati uko katika uongozi ambao unawakilisha watu na ukienda eneo yako, wewe kama MCA, wewe kama mbunge, wewe kama senator, wewe kama governor, wewe kama women rep, ukifika eneo yako unakuta watu hawafanyi kazi, ni wanalia, sita zimewakumba, na ni wewe ulienda kuwakilisha, kuwafanyia kazi. Ile manifesto ambayo uliambia hao watu uliipeleka wapi? Wewe rais uliandika manifesto, ukipata hii kiti utawafanyia Wakenya. Hii manifesto ambayo uliwaambia iko wapi? Ukienda katika eneo yako mahali umechaguliwa, wewe kama mbunge, unakuta vijana wanavuta bangi, wanakula mitarati, hawana kazi, wako njiani kuwinda watu, wako na simu. Wewe unasikia haje kama mwakilishi nchi? Wewe unapenda Kenya yako? Wewe uko na imani ya kwamba unapenda Kenya yako, ama mapenzi yako naiweka kwa mdomo, ndani yako unataka kudhulumu, wewe unadhulumu nchi yako? Wewe ukiona kama vijana watu wakiwa haitwo katika eneo yako nchi, umeshawahi jua wajane ni wangapi ambao wanaathirika zaidi kuliko hao ambao unaona kwa barabara wako kwa nyumba? Umechunguza, umejua? Kama hujachunguza, kwa nini ukubali kuwakilisha watu ambao huwezi jua kuwakilisha? Kwangu mimi nataka niambie Wakenya hivi, wakati hii serikali ya Kenya Kwanza watakuwa matajiri kuliko serikali zote, ndio mtaanza kuweka pesa mfukoni, iwe MCA, iwe governor, iwe senator, iwe women rep, iwe naibu wa rais, iwe rais, wakati atakuwa tajiri kuliko ile serikali ambayo imepita, ndio mtaweka pesa mfukoni. Kwa nini niseme hivi? Sauli au watu wakilishi, mara mingi tunalia na hawatusikilizi mambo yetu. Nianzie na rais. Of course ajenda yako ya kujenga affordable houses ilikuwa mzuri, lakini haikukuwa wakati watu wanalia. Ungeangalia uone ya kwamba watu kwanza, vijana wamepata kazi. Uende uangalie ya kwamba shule hawa watoto wanasoma shule, hata shule za ufundi wameanza kujifundisha ufundi, na wao waanze kukimbizana kama China. Unajua na China nayo ilianza na mambo ya ufundi. Saa hii China iko safi na ndio tunategemea. Sasa hii si nyumba hata ukijenga na unajenga kwa watu asubuhi, wengi asubuhi wanaamuka, wanakaa katika mabarabara, wanakaa katika nyumbani, wengine wanateseka kwa nyumba kwa sababu ya njaa, kwa sababu hawana kazi. Sasa unajengea nani? Nikiuliza advisors wa rais, kwa nini nyinyi hamwambii rais Kenye kiko mashinani na kenye anastahili afanye, na nyinyi mnakula pesa za serikali, za umma, za watu ambaye waliochagua nyinyi, waliochagua hiyo serikali. Ukweli, wacha tuseme ukweli. Mtu ambaye anapenda nchi yake, kama anaona ameshindwa, ni vizuri anasema ya kwamba mimi wacha tu kikomo yangu ifikie hapa, chagua mwingine. Si kulazimisha watu uendelee kuwaongoza na maoni yao hutaki kuyasikia, unataka kufanya maoni yako. Sasa hivi vijana wengi wako kwa barabara, vijana wengi wako nyumbani, ukichelewa unaumia. Hatuna security na yenyewe kila kona ukienda 47 counties hakuna county ambayo inaendelea iko na vijana ambao vinaendelea. Wengine wataweza angalia waseme wacha tu tuweni mfano wa ule. Kwa nini hii serikali isimame maendeleo kuangalia vijana jinsi inainua vijana vyake? Kwa sababu kesho ni vijana, kesho mzuri ni ya vijana, uongozi mzuri ni wa vijana. Lakini sasa tukiwaacha hivi, ndoa zimevunjika. Sasa hii hata watoto wanapata mimba kwa sababu hakuna namna, ili achiuse apate pesa ndiye at least aende asaidie hata familia yake. Sasa hii maisha iko wapi? Wewe MCA ukachaguliwa kuwa mwakilishi katika wodi yako, na wachane ni wengi, mayatima ni wengi, utaki kuangalia, hujawahi kuja katika hiyo wodi yako uangalie uone sita siko katika hiyo wodi. Wewe ukweli ulikuwa serious kuchaguliwa uende kuwakilisha watu, ama ulipeleka uongo katika wodi? Baada ya kuchaguliwa ukaenda ukatoroka hawa watu. Kwa hivyo mimi nasema hivi, hii katiba yetu ni mkora. Kwa nini niseme ni mkora? Haipei mwananchi nguvu. Kama inapea mwananchi nguvu, tunastahili kutoa hao watu wote katika kazini. Hao watu hakuna kazi wanatufanyia. Mimi tangu hii serikali ambayo ichaguliwe ya 2022 ya Kenya Kwanza, sijawahi ona basari hata siku moja. Nilijaza juzi Nakuru hapa kwa MCA, kwa gavana, sikuona kitu kama basari zikiingia kwa shule. Kwa hivyo hizo pesa zinaenda wapi? Na ushuru tunaendelea kutoa usiku na mchana. Kwa nini? Kwa nini tuendelee kuteseka na serikali inanyamaza, inaendelea kuanza? Kwanza ukiangalia vizuri, hii serikali ya Kenya Kwanza imeanza tayari kampeni, kama nimemaliza manifesto zake zote.
Hii weka hapa chini. Hii ya chini.
Kama Kenya Kwanza hii imemaliza maendeleo yake, sasa inataka kipindi kingine. Na ukiangalia vizuri, vijana wanaendelea kuathirika, wanaendelea kupotoka kwa barabara. Mzazi alisomesha kijana, akasomesha msichana wake ili at least akuwe manufaa katika hiyo familia, lakini ameisha. Lakini hao viongozi ambao tulichagua wanakimbiza utajiri zaidi. Nitalenga watu wa makanisa niwaambie hivi, muombe sana, hii Kenya Kwanza itakuwa namba 1 katika utajiri. Lakini wakiangalia watu kama Turambu, hatuwezi kuweka pesa kwa mfuko, tutaweza kufa vibaya sana, na kitu kitaua ni umasikini. Hawajali mambo yetu. Sasa tunakuambia Raila Odinga, wewe mwenye ambao uliweka mkono, je, hii mkono yako nusu yake ilikuwa inaandamana na vijana wameteseka? Ama hii mkono ulikuwa inaandamana wewe peke yako na tumbo yako? Unataka kuambia tuliona Kalonzo Musyoka na wewe unaangalia State House hivi ni kama unataka kitu pale. Tunajua wewe unatakanga kitu. Wewe ni mpenda kitu. Tangu 2007 tulikujua wewe ni mpenda kitu. Je, wakati unaangalia na vijana wa taifa watasaidika kivipi? Ama ni tumbo yako na unatazama tu hiyo kuku?
Hiyo ndovu ukiipata sehemu yake ufurahie. Hatutaki wananchi wa Kenya, hatutaki watu wanaojali maisha yao na tumbo zao. Tumeshawajua kwa Kenya Kwanza hapa, wametufundisha lesson mzuri sana kuwaangalia. Hakuna mbunge ambaye ametembea kwake, hakuna MCA ametembea kwake, hakuna gavana ametembea kwake. Gavana kama huyu wa Nakuru hajawahi kuja Nakuru Town West, hata Town East hajawahi angalia, aone vile watu wanateseka, hata biashara kufanya hakuna. Wakora wamekuwa wengi na watu wanafuata mpaka mahali wanasiaga, wanatungwa hata visu, wananyang'anywa, na inaonekana watu wanakula na maaskari. We Murkomen unakaa wapi? Lakini unalala ama unatafuta mali? Tunajua hata wewe unatafuta mali bwana, lakini angalia maisha ya watu. Hawa Kenya hawa ndio waliweka hii serikali, na kisemu hawa Wakenya wao wako na chibu ya hiyo serikali. Kwa hivyo tafadhali tusameane, tuchungane, tujue ya kwamba hao ndio watu wa nguvu, tuwalinde hapo mashinani, tuache kuangalia tumbo zetu. Tuko tayari na wananchi wote, kimbia, kila mtu akuwe na kitambulisho na ajiandikishe kama mpiga kura. Wewe ndio mwananchi, wewe ndio utatupia mwelekeo, umechagua serikali gani? Tunataka bunge ya 14 iwe bunge ambayo itarekebisha hii katiba, itengeneze hii katiba, isikuwe bunge ya kujipiga kifua ati rais akiingia anaenda vipindi mbili. Wacha wananchi waongee kuliko huyo rais ambaye anasema vipindi mbili. Asanteni.